Nampa congratulation, hongera kubwa sana kwa jinsi alivyocheza. Comedy unajua unaiti kama ngedere anataka kuiba mahindi, anaogopa kwenye shamba, anachungulia mbele alafu anarudi nyuma. Eti ile itamkosti kwa sababu gani? Juu hapo kuna udakaji wa aina nyingine na hapa katikati kuna udakaji aina nyingine. Huyu akipiga mimi nacheza. Kwa sababu gani? Napunguza ile eneo na kwenda mbele zaidi.
Kwenye kiwanja cha mpira wa miguu, eneo muhimu kuliko maeneo mengine yote, ama eneo ambalo ukifika basi ni rahisi kupoteza mchezo kama kutafanyika makosa ama chochote kile ambacho kitakuwa kimeenda vibaya, basi kuna uwezekano wa nyie kuruhusu kufungwa goli. Ni eneo la goalkeeper. Hapa ndipo ambapo macho na akili za wachezaji wote zinakuwa pale. Kuna ambao wanataka kufunga na kuna ambao wanataka kuzuia. Dabi ya Kariakoo tumeshuhudia goalkeeper mdogo kabisa Ally Salum akidaka akiwatumikia Simba Sports, mchezo ambao Simba amefanikiwa kuondoka na ushindi wa goli 2-0. Wengi hawakutarajia, lakini Ally Salum alifanya vizuri sana. Leo nazungumza na Juma Pondamali Mensa, nyota wa zamani wa Young Africans na pia ni mwalimu wa zamani wa magolikipa wa Yanga. Tuna mengi ya kuzungumza juu ya ubora wa Ally Salum, pasi na kusahau pia mchezo mzima wa dabi ya Kariakoo, tukiangalia performance ya magolikipa wote wawili, Djigui Diarra pamoja na Ally Salum. Tuna mengi ya kuzungumza hapa. Ben Hussein Mchomvu Diego Kipaza kipo mkono salama. Albert Mringo anakupa picha angavu yenye ubora kweli kweli. Nguvu kubwa tunapoa na Silent Ocean. Hawa ni mabingwa kusafirisha mzigo kutoka China, Dubai, Uturuki kuja Tanzania, pasi na kuwasahau Zahoro wa telefoni. Karibu mwanamichezo, karibu karibu. Zangu kwema?
Kwema kabisa, kwema.
Heri.
Heri kabisa.
Tuko kwenye mfungo vipi?
Amekufunga kama deni au kama kifo na binadamu, kwa sababu si leo maisha, kama deni, maana nadaiwa, lazima nilipe, na kama kifo na binadamu lazima binadamu tutakufa.
Kama deni.
Kwa hivyo mimi kufunga lazima, so hiari,
Pondamali, tumeshuhudia dabi ya Kariakoo. Moja ya vitu ambavyo vimewavutia sana na michezo ni kiwango cha goalkeeper Ally Salum. Golikipa ambaye ni mdogo, golikipa watatu wa Simba. Wengi hawakutarajia ile performance ambayo Ally Salum ameonyesha kwenye mchezo mkubwa kama wa dabi ya Kariakoo. Binafsi kama mkongwe kwenye mpira wa miguu, mwalimu, umecheza kwa kiwango kikubwa sana, ulimuonaje Ally Salum?
Mimi nimemuona kwanza, nampa congratulation, hongera kubwa sana kwa jinsi alivyocheza, na ndo mechi yake ya kwanza ya dabi. Lakini mimi hii na Yanga na Simba walivyocheza sijampa max nyingi sana, nimempa max nyingi sana na EF. Mechi na EF mimi ndo nimemuona, nilimtizama kwa makini, nikasema huyu kipa huyu anatisha. Na nikasema anatisha. Cross za chini zote alidive, watu akirudia ile kanda wataona. Alidive, alikataza isende ikafika mwisho. Alafu cross za juu alikwenda akafuata hewani, akadaka vile vile mpira, yani haikupita. Sio mara moja, zaidi ya mara nne. Alafu kiki ilikuwa zipigwa zote zilikuwa hazitoki. Mimi nikaona bwana, kumbe Simba ana kipa kama huyu. Lakini unakuta kwamba kwa nini hapati nafasi ya kusema mara kwa mara? Ile inakuwa tu ni tabia. Lakini watu wafuatilie hata mimi rekodi yangu. Afu nitamuongelea tena Ally Salim, lakini wafuatilie rekodi yangu mimi. Angalia mimi wakati niko Yanga, makipa watatu wote walikuwa wanakwenda national team. Alikuwa Bateza anaenda national team, nilikuwa na hapa mechi 8 8. Mechi 8 dakika huyu anaondoka, anakuja mechi 8 dakika huyu, Bateza na daka, Dida na daka, na hata mechi za kimataifa Dida alikuwa na nini anacheza vile vile. Alafu unamkuta nani, Kabwili alikuwa ndio kipa namba 1 katika under 23. Sawa. Lakini angalia naye akawa anacheza. Kwa hivyo mimi nilikuwa napenda kuwapaga nafasi mmoja mmoja, maana hata Kabwili Simba na Yanga alishawahi kucheza. Sasa mimi nilikuwa ndio principle yangu hiyo kwamba wote wacheze, tuache ile kutegemea kipa mmoja ndio mpaka mwisho wa ligi inakwisha. Huyu mwingine huyu anadumaa. Unajua unapokuwa uchezi mechi muda mrefu unapata uoga. Lakini unapocheza mara kwa mara, kwa hivyo wanajua kabisa okay, this week now your chance for you, okay, try. Okay. Ajaliwa. Sasa naambia kama una problem niambie. Anakuambia coach, labda mimi sina problem. Ila anakusikiza wewe. Nataka confidence. Goalkeeper cha kwanza lazima usome mpira. Moja kusoma mpira, mpira uko kwa maadui, kipa maadui kadaka. Iangalie timu yako yote. Kwa sababu goalkeeper the part of the coach. Ni same kama mwalimu. Ndio maana goalkeeper the part of the, like, the same like a coach. Unajua kwa sababu gani? Kwa sababu yeye yuko behind the wall. Nyuma ule ukuta. Kwa hivyo anaona situation zote. Kama anaona situation zote, basi yeye ndio anahitajiwa kucommand. Kipa akiwa anapiga kelele sio kama anaogopa game. Yeye kwa sababu yeye ana lead game. Anaisoma ile game kwamba hapa nilipokaa mimi na wao walivyokaa sivyo. Fulani ufanya hivi, lazima afanye shout. A shout wale wasikie full time. Lakini utakuta makipa anakaa kimya, anategemea mpaka ikienda ndani ya box ndio anaongea. Kipa maadui wa kule kakamata. Wanavyorudi Unaanza kukomandi kwa sababu mtu wa kwanza unamwambia ni center half wako. Center half atamwambia namba 6. 6 ataambia yule midfield wa mbele, awaambie wenzie. Kwanza marking ya kwanza inaanza juu. Ndio maana unakuta kwamba hata Simba mechi waliwini, waliwa block Yanga walikuwa na makia juu. Yanga ile kutaka kucheza kwa katika eneo la kusudi wasije wakajua hawa tukachia wa process mpira ili watatupa tabu.
Kwenye eneo lao.
Wakawa wanakabia juu. Kwa hivyo sasa Yanga wakapata tabu sana kutoka. Kwa sababu gani? Diarra kazoea akichukua mpira aanze awape, wakitoka umekamatwa. Wakitoa pasi wanampa adui, Simba wanakuja. Kwa hivyo Simba wakawa wana attack sana na wakafanya penetration pass nyingi sana. Kwa hivyo utakuta Yanga ya kwanza hamna penetration pass yoyote. Kipa alikuwa kama karelax. Lakini afu ya pili wamefanya labda sabu ndio timu kama ikaamka. Kwa hivyo narudi tena kwa Ally Salum. Yule goalkeeper mimi nampa max za juu na mpa tena congratulations jinsi ya alvodaka na namtegemea atakuwa kuwa tegemeo la taifa kwa baadaye. Kwa sababu gani? Yeye kanionyesha matunda yale aliyokuwa nayo, kumbe alikuwa ameyaficha. Ndio maana kipindi chote yuko pale Simba, yuko zaidi ya miaka 4 3 nadhani kidogo. Lakini alikuwa pale nafasi ya kucheza. Sasa kwa hivyo fikiria watu wakuja kumuona kipa namba 3 kuja kuwa namba 1 alafu na shine. Mimi mwenyewe nikasema yeah, ugo kipa fantastic.
Namna gani sasa?
Mimi nasema bwana, mimi mwenyewe bwana mimi nimem appreciate yani kwamba yani naongea mpaka nasikia raha kwa sababu kuna kipa kwanza umbo lake una ameenda juu, alafu alikuwa mara kwa mara angalia kwa anawafokea madefender kama ile anawakumbusha, na wao unaona hataki dako wanakwenda wanamkumbatia, lakini yuko vizuri sana kwenye hesabu. Hesabu vizuri sana, na kama atakuwa anapewa mechi moja moja, kwa hivyo anacheza mechi za ligi, unajua bahati mbaya timu zetu hizi kubwa kubwa zinakuwa kama zina uoga ile kupoteza game. Lakini mimi wakati nafundisha, ngome siogopi. Namwambia head coach kwamba mimi bwana atacheza huyu. Kwa nini? Hivyo sababu tatu za msingi namwambia. Kwa sababu nimemwandaa muda wiki 2. Kwa hivyo sasa hivi naamini kabisa yuko kwenye form. Na kutakuamini, hebu try mashuti hapo wapigie, au try penalty wapigie, alafu fanya nini hizi cross ball umwangalie ukoje. Mwenyewe nimemwangalia katika pati 4, nimeona kabisa ameshawiva. Kwa hivyo walimu kwamba tukiharibu juu yako itakukosti. Unafikiria kocha mkuu anakuambia namna hiyo, itakukosti.
Yaani mzigo anakuachia wewe.
Anakuachia itakukosti kwa sababu sio kwa vifaa vibaya umelazimisha tena kufukuza timu. Sawa, mimi niko tayari kufukuzwa. Lakini sasa ulikuwa wanafanya vizuri, watu washangaa, bwana leo kada Kabatezi, leo kada Kadida, leo kada Kabwili. Walikuwa wanacheza. Lakini sio ukuta kwamba wengine wanapata uoga. Lakini Ally Salum, mimi kila kuniuliza nitakupa max yake moja baada ya nyingine, moja baada ya nyingine. Kwa sababu gani? Alikuwa hana kasoro hata moja. Crossbar anafika crossbar, kunalo ango, maana kupunguza ile engo. Alikuwa anapunguza, mashuti alikuwa anapiga, wanamkuta yeye pale pokaa. Ina maana kwamba anajiseti. Wakati anakuja na mpira, yeye anajiseti, anajua mimi nikae wapi. Na wakipiga wanamletea pale pale mkononi. Hapati tabu kwenda kuchukua mbali. Kwa hivyo mimi namhesabu kwamba kipa mmoja mzuri, kama ataelewa vizuri, atatusaidia sana katika taifa letu la Tanzania.
Magolikipa wengi wa kisasa wana uwezo mkubwa wa kucheza mpira mguuni. Tunamwona Djigui Diarra, Aish Manula pia anajitahidi sana. Na magolikipa wengine hata huko duniani tunaona.
Ndio.
Ally Salum umemuonaje mguuni? Kati ya mguu na mikono wapi ambapo ana ubora zaidi?
Ubora zaidi uko katika mikono. Lakini kwenye miguu sio kama eti ndo kwamba eti hafundishiki. Hapana. Makipa kama wale wanatengenezaga, kuna chumba kimoja kidogo, alafu inaitwa small sided game. Small sided game wanacheza game ndogo ndogo na yeye anachezeshwa ndani. Anazoea control ball na kutoa pasi. Kuna kwa yako mazoezi yake wanacheza ndani game ndogo. Tena unaweza ukachukua hata makipa wako wanne wakacheza na ma defense au maforward. Wao nao wacheze ndani, akipokea na control na atoe pasi na ombe tena. Kusudi nini? Inamjengea confidence mpira ukija wanataka kumakiwa pale, ajua nifanye nini. Ile anatengenezwa mazoezini, ile ataweza tu, lakini haja nini? Haja miss wala hajakuwa eti kwamba eti ile itamkosti. Kwa sababu gani? Hajaleta blanda yote ya mpira wa kurudishiwa. Hajaleta, lakini ile pale wataitrain ndani ya mazoezi muda miezi mitatu ile inakuwa imeshatengemaa. Inakuwa miezi mitatu tu. Tayari kipa unamuona ukimrudishia anacheka na hata adui anakuambia wala hana wasiwasi. Anacheza.
Pondamali, kuna mahojiano fulani nimewahi kukunukuu ukisema kwamba ukiona golikipa anatema sana ujue wakati anapigiwa shuti anafunga macho. Yaani anafunga macho kwa hiyo anashindwa kudaka mpira, anatema, anatema.
Ndio.
Kuna mipira kama mitatu hivi Ally Salum naye alikuwa anaitema, kuna mmoja aligonga kifua, ukatembea kidogo akawahi kuuficha. Mali kakaa salama. Kwanza kuna ukweli juu ya hili kwamba golikipa akitema sana anafunga macho?
Unajua kutema kuna pati mbili.
Pati mbili nikisema maana yake, kuna pati ya kwanza, kiki ikipigwa inataka mikono itangulize mbele uombe. Kiki mikono ukitanguliza mbele, kiki ukiomba imake unaipoza. Unaona?
Yaani maana
Papu na pap, na ikikataa unaweza kaifinya ikadondoka hapa hapa kwako. Asile mpaka ikikutoka, bona ile ikimtoka ina maana yule ule mpira ule aliacha kwanza uje mpige kifuani, afu aufunikie hivi. Sasa akachelewa ndio maana ukatoka. Sasa ule uruhusu nini kugonga kwenye kifua. Ule mpira ule kwa sababu uko juu, ule unaanza kuomba kwa mikono kuitalisha nini mbele hivi. Kuitalisha mpira mbele, mikono namna hii, ule mpira ukija unauomba. Ukiomba ule unakaa, hauondoki. Lakini sasa alikuwa anataka labda sasa kipio kile achukue ikigongeza afunike. Ile inatakiwa kwa chini. Chini unauomba unatengeneza mfuko. Mfuko kabisa afu unaingia ndani ya mikono afu ndio unauzibia. Lakini sio juu. Juu hapo kuna udakaji wa aina nyingine na hapa katikati kuna udakaji aina nyingine. Kwa hivyo midakaji iko ina type tofauti tofauti kutokana na umesimamaje. Bona hata mpira inokata hivi. Unavotoka, unavochomoka namna hii, unakwenda kama unakwenda huku ndani. Ukishakamata ule mpira ule, unaukusanya unaleta ndani, afu bodi ndio inaseleleka na kwenda. Tena. Lakini sasa uwezi wewe ukawa unakwenda wakati bodi huku bado haijakwenda hewani, wewe unataka kulala. Lazima utakosa timing chini na utakosa timing juu. Kwa sababu gani? Viungo vinategemeana. Ulivyosimama ndio utavyo catch. Lakini ulivyokuwa kama huku ulikuwa saa nyingine hauko vizuri, umesimama, alafu unataka kama kujinyosha, utakuta unafeli. Mpira sasa utakutoka, utaendaje washangaa. Kwani yule mpira katema? Kumbe yeye kati ya viungo, kati ya mawasiliano ya miguu na mikono haiko pamoja, kwa sababu goalkeeper ana sense. Kwa sense maana yake kwa anaangalia kitu, alafu kinavyokuja kwa seconds, hajui hichi itakifanya kitu fulani. Sasa unaona? Kwa seconds hichi itakifanya kitu fulani. Na kinavyokuja ndio anakifanya. Ndio maana mimi hata enzi kwa cha mimi, kwa kitu inakamata hata mkono mmoja. Kwa sababu gani? Shajua kabisa hii kiki ilivyopigwa, uzito wake nishaiangalia. Kiki ile unaikisia kwa masikio tu kwamba ile uzito wake ule, unainua body hewani, una hang. Ule mpira unapiga kofi pap, unazunguka mda yeye.
Na hiyo ni moja ya sifa kubwa sana kudaka mpira na mkono mmoja.
Na mbwembwe kwanza makipa sasa hivi unaona hawana mbwembwe. Mbwembwe Afrika mimi sio peke yangu, Afrika Mashariki tulikuwa tunaongoza.
Wewe ulikuwa na mbwembwe.
Kuna kipa anaitwa Mahmoud Abbas wa Kenya, alafu kuna kipa anaitwa Bona, goalkeeper anatoka nini Sudani. Bona. Sasa hao huyo kipa Sudani ana mbwembwe na tolu kuliko hata mimi. Alafu na mimi nilikuwa huku nilikuwa nafanya hizo mbwembwe. Kuna kipa alikuwa anaitwa Mambo Sasa. Huyo Mambo Sasa kafanya mbwembwe mpaka Waarabu, mpaka chukua gloves zake wakachana wakazikojolea na nini. Ilikuwa meala likubwa lakini goli halionekani. Sasa kwa hivyo huyu goalkeeper Ali Saleh wa Simba, mimi namuona kabisa kama atatulia vile ninavyomwangalia, aanza kuja kulisi mikoba ya Mambo Sasa. Kwa sababu Mambo Sasa yeye tall, mimi alikuwa akanipita, lakini huyo Ali Salim sijategemea kama yeye anaweza kanipita, sijaangalia, lakini halafu alikuwa mweusi kama yule. Sasa ile udakaji wake, confidence yake nimeona kabisa ametulia. Nimeona kabisa huyu anaweza kufikia kwa Mambo Sasa. Mambo Sasa alikuwa one against one, umfungi. Kuna Mama Akwa wa timu ya Ghana, Accra, waliocheza hapa na Simba, one against one mbili, kakataza zote. Mambo Sasa. Kwa sasa huyu nilivyomuona utulivu wake anakuja kule. Kwa hivyo sasa mimi namuona, namtegemea kwamba atakuja kuwa kipa mzuri sana. Kwa sababu gani? Mechi kubwa kama ile hakuwa na intention ya hata kutoka ovyo au si kukamata ovyo, hakuna. Zaidi ya ule mpira mmoja tu alikuwa kaukosea katika hesabu yake, katika utengeze mfuko, kaacha umpige kifuani, alafu afunike mkono ukatoka. Lakini ule akiingia mikono mnei, ule mpira unakaa. Sasa kwa hivyo ni kosa dogo tu hilo.
Nisimulie kidogo hiyo story ya kudaka mpira na mkono mmoja. Wakati mambo shuti likipigwa, unafanyaje kusikiliza mpira na masikio kwamba huu mpira una nguvu?
Unajua cha kwanza ule mpira wenyewe unavyochezwa, cha kwanza goalkeeper macho yake yote yanakuwa machoni kwa yule forward line. Wengi unajua wanaangalia ule mpira. Sasa ukiangalia mpira unajua kwa sababu mpira si ndio unapigwa, lakini nataka macho yako yatembee labda iwe kama saa. Unaona mshale wa sekunde ule. Mara unamtazama yeye unaangalia mpira, unamtazama yeye unaangalia mpira. Kwa sababu gani? Kuna ujanja atakafanye. Kwamba anakutizama au anataka kevu mpira. Kuna wengine unajua piga mashuti, wanazungusha. Sasa wewe unapokuwa kama hujamtazama machoni na hujaangalia ile miguu yake, huwezi kujua kama hapa atapiga shuti au ana kevu. Kwa sababu kukevu ni kwa sababu shuti mpira unazunguka. Na kushuti ina maana kwamba anajaza pumzi, anaachia kigongo kama kile alichofunga huyu Ford wa Simba. Shuti ile goli la pili.
Kibu Dennis.
Ile ya kukevu, ile kakumuta tani yake. Bona moja kwa moja imeenda kukaa kwenye kamba. Sasa ile unapokuwa kama ulimwangalia machoni na kusema mpira, wakati mmoja kuamua ile sasa nataka kupiga mpira, basi ushajua mimi mpira ni ufanyeje.
Kwa sababu najua kabisa mimi huu mpira haushikiki. Cha msingi mimi nitopa lift uendelee na safari yake. Lift maana yake unaupangusa. Unaruka vichapu unaupangusa, una safari yake, lakini huwezi kukaa. Sasa unakuja kwamba kipa wa Yanga yeye alivyokuwa amekaa yuko chumba namba 2, hichi kakiacha namba 1. Alafu wakati huo akawa na wasiwasi kuna watu wengine wanakuja bana, kuna vyumba viwili kaviacha pembeni huko. Sasa akawa anajua wakitupiwa wale watanifunga. Sasa akaona bora nikae hapa kusudi kama wakinyanyua kusudi nitoke haraka kurudi kati ya goli. Sasa kwa sababu yule alipomwangalia goalkeeper akamwapa hapa, inajaribu imeingia. Huyu kafikiria kwamba huyu anaweza kutupa huku, mimi nitarudi haraka. Na unaona sasa hakumfikiria sana huyu. Huyu akaona hata najaribu hapa. Kujaribu kwa sababu huyu alikuwa na hesabu mbili, kumtazama huyu na kutazama alikuja huku. Huku chuma kimeingia. Sasa mtu anashangaa. Ini hapo unajua kutoka kwenye goli na kutoka hapa vyumba viwili. Ilikuwaje mpira unampita hichi? Maana mpira umeingia katika chumba cha kwanza. Kwa sababu gani? Yeye pale amesense vitu viwili kwa wakati mmoja na ameferi kimoja. Alichoferi yeye kwamba huyu akumwangalia machoni na miguuni. Yeye huyu aliuangalia jamfukuja na akaangalia position nyingine. Huyu akumjaji. Unaweza umjaji huyu kwanza kumwangalia huyu sasa hivi kashaingia hapa na mimi nipo hapa. Huyu akipiga mimi nacheza. Sababu gani? Napunguza ile eneo na kwenda mbele zaidi. Kwenda mbele zaidi na chuchumaa na kwa mdogo. Sasa anifungi. Kwa sababu gani? Haitakiwi uzidi hatua mbili. Ukaenda hatua mbili unaacha shimo nyuma ya goli lako. Sasa huyu bahati nzuri imefungiwa pembeni, lakini waweza mtu akauchip chap ukapita juu yako na ukaingia. Kwa sababu gani? Wewe ulitembea sana kwenda mbele. Pale itakuwa akiingia mtu unaona kabisa ukakaribia ndani ya 18 au nje ya 18. Wewe unataka usizidi nini? Hatua mbili kutoka kwenye goli. Sababu unakuwa bado goli umelicontrol, umelibana. Akiwa ukaenda hatua 4, kwa sababu siku na ile kibox cha 6, ukaenda hatua 4 mpaka 6. Huku nyuma macha shimo, mtu anaanza kuchukua mpira akauchip tu ukapita hata juu yako kwa goli. Kwa hivyo kuna hesabu kati ya adui yuko wapi na hapa anataka kufanya nini. Sasa wewe vile vile unasema na mimi nimekaaje? Sasa wewe na mimi nifanye kitu gani? Kwa hivyo pale kuna kitu cha kujibizana kwa macho na akili. Mnajibizana bila mtu asemi lolote, lakini ukimtizama tu pale unapofika unamwangalia juu machoni, unamwangalia hapa chini, unajua huyu atafanya kitu hichi. Na kweli
Huko anazungumza, ananiangalia, mimi naweka huko.
basi unaangalia mimi napeleka huko. Sasa wewe kwa kama alivyosema yeye na ulivyosema wewe, mkiendana unatoa. Utashangaa itakuwaje? Sasa ile ilikuwa sasa ni mabishano kati ya kipa akili zake na kipa na forward akili zake.
Pondamali, nikushukuru sana, lakini na moja ambalo nataka tumalize kwa udogo. Tunatamani kuona ukirudi tena kwenye mpira huku.
Mimi nitakwambia labda washabiki wa mpira. Mimi sijaacha mpira. Ndio maana nasema vitabu, mimi vitabu hivi navyo vitabu labda 32. Sababu nishapata kozi Brazil, nilipata kozi Amerika. Amerika nakwenda 98 na timu ya Kajumulo. Yule Kajumulo World Soccer. Nadhani watu wanajua. Sasa mimi vitabu vinavyo, maafu CDs nazo kibao na hizo flash nazo, kozi za CAF na FIFA nimehudhuria. Malengo na kwa nataka kama TFF kwamba mwalimu awe na kitu hichi nacho. Kozi zingine zinategemea kazi nikipata ndio nitakuja kumalizia kozi zingine.
Utajiendeleza.
Nitajiendeleza, lakini sio kama mpira nimeacha. Ila watu wengi waliosikia kwamba Pondamali saa nyingine ameingia labda saa nyingine amejiingisha na mambo ya muziki. Muziki siku hizi mimi kuwafahamisha tu watu kama hii kipindi kinisaidie kuwapa elimu watu. Muziki sasa hivi kwamba inauzwa katika YouTube, kuna Boomplay, kuna muziki inauzwa. Mimi najitafutia kipato kingine nje ya muziki. Kwa sababu gani? Watu waulize lini walinisikia mimi labda nakata kiuno kwenye stage. Lini? Watu sijatokea kokote. Sasa mimi na chapa muziki mimi siwezi kuacha kwa sababu nilitafutia kupata kipato kingine. Kwa hivyo nawaambia, naomba support yao na hata wenye uwezo naomba wanisaidie kusudi nikafanye na video, lakini sio kama target yangu kutakata viuno, kwa sababu kwanza muziki unaochagua mimi wa singeli haukati viuno. Singeli ni mchezo wa comedy. Comedy unajua unaiti kama ngedere anataka kuiba mahindi, anamuogopa kwenye shamba, anachungulia mbele alafu anarudi nyuma. Anachungulia mbele, unaona? Sasa ni mchezo mmoja wa comedy. Sasa hauna ukata viuno ule. Sasa kwa hivyo tofauti afadhali kwa anapiga bongo flava kwa sababu lazima ukatike tu wakuone. Mimi niko kwenye singeli, alafu singeli nilichopenda mimi yenyewe si muziki ndio mmoja siku hizi hizi. Nilichopenda mimi ni muziki wa kinyumbani kabisa. Ni ngoma za Kizalamu au ngoma za Kimakonde. Unaibadilisha katika biti inakubali tune yake. Kwa hivyo ni ngoma yetu wenyewe wa Tanzania. Sasa na ile mimi wakisema kama sio niache, nitakuwa siwezi kukubali kuacha kwa sababu gani? Mimi sijapenda kwenye stage kukata viuno. Ila natengeneza ngoma nyingi, alafu zile ngoma zile zinarekodiwa, zikisharekodiwa bona mimi baadaye nakwenda kuziingiza katika Boomplay, naziingiza katika YouTube, basi zinaruka na video zake zinaruka. Watu wanajua kule wanavyo Club namna hiyo wanakutafuta hivi, unapata percent fulani. Kwa hiyo mimi hata nikifa watoto nimeachia kama account fulani ya hela, ndio target yangu. Kisa Watanzania wengi wao wanachukulia tu sasa vitu mpira anaendekeza mambo ya kucheza muziki. So ile ni singeli, uchezi muziki, unastua ngoma ya kustua, waje kuangalia singeli wanachezaje. Sawa, ni hicho kitu.
Mzee wangu nikushukuru sana, nimejivunia hichi ambacho nimefanya siku ya leo. Kukutana na wewe haikuwa jambo rahisi, nimefanikisha.
Asante, nashukuru kwa hilo na naomba support jamani. Ukocha bado nipo, nasema nawaambia tena, ukocha bado nipo. Season inakuja tena timu yote nipo.
Season mpya inakuja.
Inakuja. Ipo kwa sababu nishapigwa simu na timu mbili.
Sawa. Za ndani hizo.
Za hapa ndani. Itazi kwa nyingine inapanda, ina matumaini ya kupanda. Imeniambia sasa tukipanda tunakuchukua wewe, wewe kocha wetu wa makipa. Walinipigia simu. Nasema hichi kitu na uhakika nacho sio nabuni.
Sawa Mensa, nikushukuru sana.
Asante bwana. Nashukuru.
Mwanamichezo huyo ni Juma Pondamali Mensa. Tumezungumza mengi juu ya ubora wa golikipa Ally Salum, pasina kusahau mchezo mzima wa dabi ya Kariakoo na ubora pia wa Djigui Diarra kwenye magoli ambayo ameruhusu kwenye mchezo wa dabi ya Kariakoo. Na vingi ambavyo umejifunza hapa kwenye eneo zima la goalkeeping. Mimi ni Hussein Mchomvu Diego, kipo mikono salama. Albert Mringo anakupa picha angavu nyuma ya kamera. Mwanamichezo, kwa heri.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.